Imagine si kwa kutaka kwangu, ni bwanangu anakataa tuwapeleke. Sasa mimi nitafanyaje na bwana ndo mkubwa wa nyumba?
We mpeleke, kwani bwana ni nini? Wewe toa bwana wako hapo kwa hizi story. Peleka mtoto wako ushago.
Saa nikitoa bwanangu kwa histori nitakaa wapi? Utanilipia rent, utatulisha?
Si utaenda pia ushago.
Ushago siwezi kubali, huko wasee wachawi ni wengi usikii. Na mimi siwezi kubali kukufa.
Wachawi ni wangu, wana ule wafanyia nini wachawi? Wachawi hawezi kufanyia kitu.
Si unajua wachawi wanatakanga damu, mimi siwezi enda. Labda nijaribu kuwepa niwapeleke Christmas. Na sina fare, ama utanipatia?
Fare si shida. Fare lazima uko na ukiuza vitu hapo kwa hii nyumba yako utakuwa na fare.
Hey.
Wewe ndio ushago. Peleka mtoto wako ushago.
Hebu kwanza shika hapa.
Enda.
Nzuri.
Nzuri.
Hey, naona hapa mazuri. Hizi mabag ni za nini?
Hata mtoto wangu sijali. Kaa niko explain.
Aya, explain jamani.
Nilikuwa nimepanga.
Aha.
Nataka na msiambie baba yenu. Nataka tuhepe.
Sawa. Mhm.
Twende nyumbani nionyeshe shosho yenu.
Ai, aki asanti Mungu umejibu maombi yangu. Asanti sana.
Sasa nataka muende muone shosho na msiambie hata mtu yoyote.
Sawa.
Nataka tutaenda usiku.
Nimefurahi sana, nimefurahi.
Na nimeambia hadi shosho yako asiambie babako. Babako hapendi tuende kwa mama yake, sijui mbona.
Okay, sawa.
So nataka mwende mjiprepare, tuende. Hebu enda huko ndani kwa kate ujiprepare.
Sawa.
Kama ameenda bibi, endeni mjiprepare. Na wangoja mharakishe ki mama nani asa, mama Prince, mama Quincy, asante kwa kuniconvince.
Sawa. Sasa hivi kitu imebaki uze hizi vitu, upeleke pale kwa Sonara akupee pesa uende ushago.
Kwani majirani wataniuza?
Usitafunga kwa Nigerian bag uingize ndani na upeleke pale nje, watajuaje?
Ama unikopeshe fare?
Nikopeshe fare. Sawa, nakupea.
Asante, hebu tuende huku nje nijitayarishe.